Faslun fi tayammumi, hii ni faslu katika kuelezea tayammum. Wa fi baadhi nusakhi lmatni, na pana katika baadhi ya kopi za matni hii, taqdimu hadha alfasli, pana kuitanguliza fasli hii, ala alladhi qablahu, juu ya ile ambayo iko kabla yake. Hii ni fasli ya kuelezea kutayammam. Katika baadhi ya kopi za matni hii, na fasli ya nyuma yake ni almashu ala alkhuffain. Kwa hivyo baadhi ya vitabu imetangulia fasli hii ya kutayammam, baadaye ndiyo ikaja fasli ya kupaka juu ya hofu mbili. Ndio maana akasema wa fi baadhi nusakhil matni, na pana katika baadhi ya kopi za matni hii, takdimu hadha alfasli, pana kuitanguliza fasli hii, ala alladhi qablahu, juu ya ile fasli ambayo iko nyuma yake. Watayammumu lughatan, na tayammumu katika lugha, alqasdu ni kukusudia. Mtu akikusudia kitu chochote, akikusudia jambo lolote, kilugha anaambiwa yeye ametayammam. Watayammumu lughatan, na tayammum katika lugha, alqasdu maana yake ni kukusudia. Wa shar'an, na katika sheria, iswalu turabin tahuri, ni kuufikisha mchanga, mchanga uliokuwa tahara, lilwajhi, kuufikisha kwenye uso, lilwajhi waliyadaini, kwenye uso na mikono miwili. Wa shar'an, na katika sheria, iswalu turabin tahurin, ni kuufikisha mchanga uliokuwa tahara, lilwajhi waliyadaini, kuufikisha kwenye uso na mikono miwili, yani kuufikisha usoni na kuufikisha kwenye mikono miwili. Badalan, hali ya kuwa ni badali, an wudhuin au ghuslin, hali ya kuwa ni badali ya udhu au ya josho. Kile kitendo cha kuufikisha mchanga katika uso na kwenye mikono miwili, kitendo hicho kisheria ndicho kinachoitwa kutayammam. Mchanga huo unafikishwa kwenye uso na unafikishwa kwenye mikono miwili, hali ya kuwa kufanya hivyo ni badali ya udhu na josho. Au ghasli udhwin, au inakuwa ni badali ya kule kuosha kiungo, bisharaita makhsusa, lakini huko kutayamamu bisharaita makhsusa, kwa sharti maalum, kwa sharti nyingi maalum. Si mtu tu akiamua kutayamam atatayamam, la, bali kuna sharti nyingi maalum. Zikikamilika sharti hizo, basi mtu anaweza kupata ruhusa ya kutayammam. Bisharaita makhsusatin, kwa sharti maalum. Wa sharaitu tayammumi, na sharti za tayammum, khamsatu ashyaa, ni vitu vitano. Wa sharaitu tayammumi, na sharti za tayammum, khamsatu ashyaa, ni vitu vitano. Wa fi baadhi nusakhi lmatni, na pana katika baadhi ya kopi za matni hii, khamsu khiswali, pana tamko khamsu khiswali, imekuja kwa lugha hiyo. Baadhi ya kopi khamsatu ashyaa, na baadhi ya kopi khamsu khiswali, zote ni kwa maana moja. Khamsatu ashyaa ni vitu vitano, khamsu khiswali ni mambo matano. Ahaduha, moja lao, wujudul udhri, Safarin au maradhi, ni kupatikana udhuru kwa sababu ya safari au kwa sababu ya maradhi. Kupatikana udhuru wa kushindwa kutumia maji kwa sababu ya safari au kwa sababu ya maradhi. Ni wujudu ludhuri, ni kupatikana udhuru bisafarin au maradhin, kwa safari au kwa maradhi. Wathani, na sharti ya pili, dukhulu wakti swala, ni kuingia wakati wa swala. Kwa maana mwenye kutayamam hawezi kutayamamu mpaka wakati wa swala hiyo ambayo anataka aiswali uwe wakati wake umefika. Fala yasihu tayammumu laha qabla dukhuli waktiha, kwa hivyo haiswihi kutayamam kwa ajili ya swala hiyo kabla ya kuingia wakati wake. Fala yasihu tayammumu laha, hakuswihi kutayamam kwa swala hiyo kabla dukhuli waktiha, kabla ya kuingia wakati wake. Wathalithu, na sharti ya tatu, talabul ma, ni kuyatafuta maji. Wathalithu, na sharti ya tatu, talabul ma'i, ni kuyatafuta maji, baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati wa swala. Yule mwenye kutaka kutayamam, lakini hii ni kwa yule mwenye kutayamam kwa sababu ya kuyakosa maji. Sasa huyu atayatafuta kwanza, hakuna maji lakini ayatafute kwanza, akiyakosa ndipo ataweza kutayamam. Ndio maana akasema wathalithu, na sharti ya tatu katika sharti za kutayamam, talabul mai, ni kuyatafuta maji, baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati wa swala. Yale maji nayo ayatafute baada ya kuwa wakati wa swala umeingia. Binafsihi, ayatafute kwa nafsi yake yeye mwenyewe ayatafute, au biman adhina lahu fi talabi, au kwa yule ambaye amemuidhinisha katika kuyatafuta maji hayo. Fayatlubu lmaa, atayatafuta maji, min rahlihi, katika kambi yake, wa rufqatihi, na kwa wasafiri wenzie. Fayatlubu lmaa min rahlihi, atayatafuta maji katika kambi yake, wa rufqatihi, na wasafiri wenzie. Fa in kana munfaridan, akiwa yuko peke yake, nadhara hawalaihi, atatazama kando kando yake, minal jihati al-arba, katika zile pande nne. Kama yuko peke yake kwenye hiyo safari au mahala hapo alipo yuko peke yake, basi atayatafuta maji sehemu ya kando kando katika zile pande nne ambazo ni kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Kwa hivyo atakadiria kiasi katika pande zote nne katika kuyatafuta maji. Atakwenda kusini upande fulani, umbali fulani, kaskazini umbali fulani, magharibi umbali fulani, mashariki umbali fulani. Akitafuta katika pande hizo nne kwa utaratibu huo na akayakosa, basi hapo ndipo atatayamam. Na sura hii kama alivyosema ni ikiwa yule mwenye kutaka kutayamam yuko peke yake. Fa in kana munfaridan, akiwa yuko peke yake, nadhara hawalaihi, atatazama kando kando yake, maana yake atayatafuta yale maji sehemu za kando kando na yeye pale alipokuwa, minal jihati al-arba, katika pande nne. In kana bimustawin minal ardhi, akiwa yuko mahala penye kulingana sawa na ardhi. In kana bimustawin minal ardhi, ikiwa yuko mahala penye kulingana sawa na ardhi, kwa maana ya kwamba yuko mahala ambapo ni tambarare, unaona kwa umbali mrefu. Fa in kana fiha irtifa'un wa inkhifadhun, ikiwa mahala hapo pana miinuko na mabonde. Fa in kana fiha irtifa'un, Ikiwa pana mahala hapo alipo pana miinuko, pana milima, wankhifadhun, na mabonde, taraddada qadra nadharihi, atataraddad kiasi cha uoni wake, kiasi cha kule kutazama kwake, kiasi cha macho yake yatakavompa upeo wake. Kwa hivyo hatoenda sana, atatazama kiasi cha ule upeo wa umbali wa macho yake. Fa in kana fiha irtifa'un wa inkhifadh, ikiwa pana mahala hapo miinuko na maporomoko, taraddada qadra nadharihi, atazunguka kiasi cha mtazamo wake. Warabiu, na sharti ya nne, taadhuru istimalihi, ni kushindikana kuyatumia maji. Taadhuru istimalihi ayil mai, ni kushindikana kuyatumia maji. Yeye mwenyewe anazo sababu zilizomfanya ashindwe kutumia maji. Maji sio kwamba hayapo, yapo, isipokuwa yeye yule mtumiaji ana sababu zilizomfanya sababu hizo ashindwe kuyatumia maji. Taadhuru istimalihi ni kushindikana kuyatumia maji, ayil mai, bi an yakhafa, kwa kuogopa, minastimali lmai, kutokana na kule kuyatumia maji, ala dhahabi nafsi, juu ya kuondoka nafsi. Manake anaogopa akitumia maji atakufa kwa mahala hapo alipo, au kwa hilo jambo ambalo yeye analo. Akitumia maji tu, basi kutumia maji inaweza ikawa ndiyo sababu ya kuondoa nafsi yake, kuondoa uhai, akafa. Kwa hivyo jambo hilo litasababisha yeye ashindwe kutumia maji. Bi an yakhafa min istimali alma, kwa kuogopa kutokana na kule kutumia maji, ala dhahabi nafsin, juu ya kuondoka nafsi, kwa maana ya kufa, au manfaati udhin, au kuondoka manfaa ya kiungo. Mfano labda akiosha mkono, basi mkono utapooza au utakosa nguvu, au manfaati udhin, au kuondoka manfaa ya kiungo. Wayadkhulu fil udhri, na kunaingia pia katika udhuru, ma lau kana biqurbihi maun, pale lau yalikuwepo kwa karibu yake maji. Wayadkhulu fil udhri, na huingia pia katika udhuru ambao utamfanya yeye kutayamam badala ya kutumia maji, ma lau kana biqurbihi maun, pale lau yalikuwepo karibu yake maji, wakhafa, na akaogopa, lau kaswadahu, lau anayakusudia maji yale, ala nafsihi, akaogopea madhara juu ya nafsi yake, min sabu'in au aduwin, nayo madhara yenyewe ni wanyama wakali. Min sabu'in, wanyama mbwa wawe, au aduwin, au akaogopa adui, kwamba pale alipo na maji yako karibu, lakini katikati yao kuna simba, kuna mnyoka, kuna mnyama mkali. Kwa hivyo akaogopa kwamba nikipita pale nitadhurika, nafsi yangu itapata madhara, basi pia huhesabiwa ni katika udhuru huo wa kuyatumia maji. Au aduwin, au akaogopa adui, au ala malihi, au akaogopea juu ya mali yake. Ye mwenyewe hana tabu, ila mali yake kwamba akiondoka ataacha mizigo yake haina mlinzi, inaweza ikaibiwa. Ndio au ala malihi, au akaogopea juu ya mali yake, min sariqin, akaogopea kupatikana mwizi, au ghasibin, au mnyang'anyi. Min sabiqi, min sariqin, akamwogopea mwizi kwamba itaibiwa, au ghasibin, au mnyang'anyi kwamba ataporwa. Wayujadu fi baadhi nusakhi lmatni, na hupatikana pia katika baadhi ya kopi za matini hii, fi hadha sharti, katika sharti hii, ziyadatun, hupatikana ziada, baada taadhur istimalihi, baada ya ibara inayosema taadhur istimalihi, hupatikana ziada. Wahia, na ziada hiyo, wa iwazuhu, na kuyahitajia maji, baada talabi, baada ya kuyatafuta, ameyatafuta na akayapata.
Lakini akawa anayahitajia kwa matumizi mengine. Kwa hivyo pia huo nao itakuwa ni udhuru wa kumfanya yeye aweze kutayamam. Wa i'wazuhu ba'da talab, na kuyahitajia kwa matumizi mengine baada ya kuyatafuta. Walkhamisu, na sharti ya tano, aturabu tahiru, ni mchanga uliokuwa tahara, uwepo mchanga uliokuwa tahara, ai at-tahuru, maana ni mchanga uliokuwa tahara, ghairul munadda, usiotoswa maji, ghairul munadda, usiotoswa maji, yani mchanga mkavu, ghairul munadda, usiotoswa maji. Wa yasduqu tahiru bil maghsubi, na hukusanya pia neno tahir au mchanga tahiri uliokuwa tahara, bil maghsubi, mchanga ulionyang'anywa pia. Wa turabi maqbaratin lam tumbash, na mchanga wa makaburini, makaburi ambayo hayajafukuliwa pia hukusanywa. Wa turabi maqbaratin, na mchanga wa makaburini, lam tumbash, makaburi ambayo hayakufukuliwa. Wayujadu fi baadhi nusakhi, na hupatikana katika baadhi ya kopi, ziyadatun, hupatikana ziada fi hadha sharti, katika sharti hii, wahia, na ziada hiyo, lahu ghubarun, wenye vumbi, yani huo mchanga uwe ni wenye vumbi. Fa in khalatahu jisun, ukuchanganyikana na mchanga huo chokaa au ramlun au changarawe, lam yujzi, haitoshelezi. Fa in khalatahu jissun, ikichanganyikana nao chokaa au ramlun au changarawe, lam yujzi, haitoshi. Wa hadha muwafiqun, na kauli hii au na ibara hii ni yenye kuwafikiana. Wa hadha, na ziada hii, muwafiqun, ni yenye kuwafikiana, lima qalahu Nawawi, na maneno aliyoyasema Imam Nawawi fi sharhi al-Muhadhabi, katika sharhi al-Muhadhab, watashihi, na katika at-tashihi. Lakinahu fi ar-Rawda, lakini yeye Imam Nawawi katika ar-Rawda wal-Fatawa, na katika al-Fatawa, jawaza dhalika, amejuzisha hilo. Katika vitabu viwili hivi ar-Rawda na al-Fatawa amejuzisha mchanga huo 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 wenye kuchanganyikana na chokaa na huo huo mchanga wenye kuchanganyikana na changarawe, amejuzisha kwamba unafaa kwa kutumia katika kutayamam. Lakinahu fi rawda, lakini yeye katika ar-Rawda wal-Fatawa, na katika al-Fatawa, jawaza dhalika, amejuzisha mchanga wa namna hiyo. Wayasihu tayammumu aidan, na kunaswihi kutayammamu vile vile, biramalin, kwa kutumia changarawe ambazo fihi ghubaru, ndani yake zina vumbi. Wayasihu tayammumu, na kunaswihi kutayammam aidan vile vile, biramlin, kwa kutumia changarawe ambazo fihi ghubarun, ndani yake zina vumbi. Wa kharaja biqauli almusannifi, na umetoka kwa neno la musannif atturabu, kwa neno lake atturabu, ghairuhu, vimetoka vinginevyo, yani kitu kingine isiyokuwa turabu, sababu turabu ni mchanga. Kwa kuwa ametaja mchanga ndio unaohusika, basi kitu kisichokuwa mchanga ndio kimetoka. Wa kharaja biqauli almusannifi, na umetoka kwa neno la musannif atturabu, kwa neno lake atturabu, ghairuhu, kimetoka kitu kingine, kitu kingine kisichokuwa mchanga, kwa sababu amesema atturabu. Kwa hivyo kutayammamu ni kwa kutumia mchanga. Kwa hivyo kitu kisichokuwa mchanga hicho hakimo. Wa kharaja biqauli almusannif, na kimetoka kwa neno la musannif atturabu, kwa neno lake atturabu, ghairuhu, kitu kingine, kanuratin, kama vile sminti, kanuratin, kama sminti. Kwa hivyo mtu hawezi kutayamam kwa kutumia sminti, kwa sababu iliyotajwa ni mchanga. Mchanga na sminti ni vitu viwili tofauti. Wa suhaqati khazafin, Na unga wa vigerengenza. Wasuhaqati khazafin, na unga wa vigerengenza pia unga huo umetoka, manake uliotajwa ni mchanga. Sasa vigerengenza ule unga wake hauitwi mchanga. Vigerengenza ni vipande vya vyungu, mfano chungu kile kimeshatengenezwa ni chungu, maanake kinaitwa chungu. Sasa mtu akachukua vyungu kadhaa akaviponda ponda kwa nyundo au kwa jiwe vikawa unga. Sasa kile chungu ule unga wake hawezi kutumia kwa kutayamam, kwa sababu sio nini, sio mchanga, ni unga wa chungu. Chungu ilikuwa ni chombo tayari, kishakuwa chombo kimebadilika kutoka katika hali nyingine. Kwa hivyo hakiwezi kwa kule kupondwa pondwa kwake, alafu mtu akatumia ule unga wake akafanya ndiyo mchanga wa kutayamamia, haumo. Wasuhaqati khazafin, na unga wa vigerengenza. Wa kharaja bitahiri, na imetoka pia kwa kutaja at-tahiri, manake amesema turabu at-tahir an-najisu, ule mchanga uliokuwa najisi umetoka. Wa amma turabu almustamalu, na ama mchanga uliotumika, fala yasihu tayammumu bih, haisihi kutayamamu na mchanga huo. Wallahu a'lam.